Mwanzo wa Grace Refreshing Conference. This is the day we are starting our conference, 6 October 2024, all through up to 13th, which will be a Saturday like today. We are having a conference. Let's clap for Jesus. And when we talk of refreshment, we are talking of a situation, of a season to receive the blessings of the Holy Spirit. He is a spirit. He is a spirit that releases increase. He is a spirit that releases enlargement. He is a spirit that releases harvest. He is the spirit that releases creation. What a wonderful time. Very awesome. Tell your neighbor, very awesome. Today's topic is early morning prayers releases a refreshment, a spiritual refreshment. Early morning prayer releases spiritual refreshing. I see somebody is being refreshed because the Holy Spirit is moving with the power to create peace, to create holiness, to create purity, to create development and blessings. Hallelujah. Tumeingia wakati, majira ambao ni ya mavuno, majira ambao ni ya ongezeko, majira ambao ni ya upanuzi, majira ambao ni ya uumbaji. Chochote ambacho utakinena kwa imani ya Yesu chaenda kutendeka, kwa maana Roho Mtakatifu yuatembea juu ya kile utanena kwa imani ya mabavu na unaenda kupokea. Hallelujah. Let's lift our hands and invite the Holy Spirit to be in our midst. Tuinue mikono yetu tukamkaribishe Roho Mtakatifu akawe ndani yetu na juu yetu, awe ndani ya nyumba hii, hekalu yake. Oh, ribababush. Remember, every time you lift up your hands, you are saying and you are showing God, I am nothing, I am nothing, God, but you are everything unto me. Kumbuka wakati unainua mikono yako juu, ni ishara ya kuonesha Mungu ya kwamba wewe huna chochote, mimi sina kitu bila Yesu. Lakini nikimwinulia mikono, ninajisalimisha kwake na kusema, have your way in my life, have your way in my marriage, have your way in my children, have your way, have your way, oh Jesus, in my health. Shalababababababa. Lifting up your hands. Psalms 141 verse number 2. My Bible tells me, let my prayer be set before you as incense, and the lifting of my hands as the evening service. Sala yangu ipae mbele kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. It's very sweet, oh. When you lift up your hands before God, it is like an evening sacrifice. It is like a sweet smelling aroma. Oh, riba sata. Oh, kwa maana tuambia Mungu, mikono hii haitatenda dhambi, mikono hii haitafanya chochote ambacho ni chukizo kwako. Mikono hii nimeinua ishara ya kutoa dhabihu kwako. Thank you, Lord. Let your living water flow over my soul.
Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I roll.
Kristo Yesu, ndani ya tumbo zao vijito vya maji ya uzima itatiririka. Whoever believes in Jesus Christ, in their bellies rivers of living water will flow. Maji ikitiririka, uchafu wote unaondoka, kisirani yote inaondoka, kukaukiwa kunaondoka, mimea inamea, kunakuwa na uhai. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, naomba kuanzia leo maji ya uzima itiririke ndani yangu na juu yangu, ili nikapate uhai. Chochote ambacho kimekauka katika maisha yangu kitafufuka. Maroho yote ya utaza vunjika, ondoka ndani ya maisha yangu. Maroho yote ya kukaukiwa, maroho yote ya kukejeliwa, maroho yote ya kukataliwa, ondoka ndani yangu. Maroho yangu, maroho yote ambayo imenisubaisha nisije nikapenya, ondoka. Yote yatagharikishwa na maji ya uzima, yataondolewa na utatembea ukiwa mtu ambaye ni mtu mpya katika jina la Yesu. Pokea uhai upya, pokea ushindi upya kimaisha, kiroho, kindoa, kibiashara, katika kila eneo. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai katika jina la Yesu. Angalia, kuna ziwa ambayo inaitwa Bahari ya Shamu, the Red Sea and the Dead Sea. The Dead Sea inapokea maji ambayo ni fresh. Both the Red and the Dead receive the fresh water. Lakini moja inakunywa haitoi. The dead does not release. There is no exit. Inakunywa tu. Ile ingine inaingia the Red Sea, inakunywa na inatoa. Ambia jirani yako, inakunywa na inatoa. Haleluya! Yaani inapokea na ina release, inapokea na ina release. Sijui wewe uko wapi. Kuna watu wanapokea neno la Mungu tu, lakini hawataki kurelease. Wanakaa na neno ndani yao kama ile Dead Sea inakuwa chumvi. Chumvi ikiwa nyingi haisaidii mtu. Chumvi hata bei Kenya iko chini. Si ati ni mbaya, hata mimi nakulaga chumvi, hata ng'ombe yangu, hata wewe najua unakulaga, lakini kwa kiasi. Lakini maji ya uzima, ile Red Sea inapokea, ina release. Katika Red Sea kuna uhai. Haleluya! Katika Dead Sea hakuna uhai, ni kukaukiwa, ni chumvi tu. Ayayayayaya, inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kuanzia siku ya leo mimi nitakuwa kama Red Sea, nitapokea neno la Bwana, nitarelease, nitarelease. Nakataa maroho ya Dead Sea, nakataa maroho ya Dead Sea. Kuanzia siku ya leo mimi natoka crusade, ukaamrisha Mathayo 19 mstari wa 28, go ye, go ye, go outside, go outside. Hakusema go in, alisema go ye outside. Kuanzia siku ya leo mimi naenda crusade, mimi naenda crusade. Siwaambie jirani yako hivyo, mimi naenda crusade, ninaenda go ye, ninaenda go ye. Maji ya uzima yakitiririka, waliokufa ambao hawana uhai watapokea maji ya uzima, wataokoka, watakombolewa, wataponywa. Tunaona watu wakitembea, hey! Watu wanakombolewa, watu wanaokoka, watu wanakuja kwa Yesu. Piga Yesu makofi, haleluya! We are being refreshed. We are being refreshed by the power of the Holy Spirit. Haleluya. Hata hiyo biashara yako haitakaa tena ati gumu. Ambia jirani yako ati gumu kila wakati. Ingia ukiingiwa kiwango ingine, pika mandazi, pika chapo, pika pizza, watu wakuje, wapange laini, uinuke, upate hoteli nzuri. Hutakaa kiwango pale tu, lazima from one glory to the other, to the other, to the other. Naona mamilionea, naona watu wanainuliwa kwa sababu maji ya uzima inatiririka. Sijui kama una tamanio. Mimi niko na tamanio, nataka kuinuliwa, nataka kuinuliwa, sitaki kukaa tu mahali duni, nataka kupenya, nataka kupenya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya sana vile ulikuwa mwaka jana ndivyo ulivyo. Hata ukipatiwa chakula la Sunday huwezi kula, iko na uvudo.
You must be refreshed. Hallelujah. When the living water flow in your life, unapokea refreshment in all dimensions. Hallelujah. Area zote, area zote. Hutakaa mtu tu ati hata umesoma na certificate umeweka tu kwa drawer. Kwani ni ya nini huko? Lazima ifanye kazi. Hallelujah. There will be a rebirth in life. You get a new life. Kuna mtu amekaa tu anakujaga church tu hajaokoka. Unajua kuna kuokoka. Hey, there is getting saved and being born again. Sikukaa tu nimeokoka 19 na tuko 20. Sio 19 ni zamani sana. Ambia jirani yako 19 ni zamani sana. Tuko karne ya 20, sio ya 19. Lakini matendo lazima yaonekane ili imani yako idhihirike. Hallelujah. You get new revelation when the living water flow in your life. Unapata ufunuo pia. Hutakaa tu unasoma neno na haingii. Ati ukisoma Biblia unasinzia. There will be refreshment. Utasinzia. Hallelujah. Wakati maji ya uzima inaingia ndani yako, there will be destruction of every evil thing and evil demonic darkness. Mapepo yote itachomeka na giza yote ya kichawi na kishetani inaondoka. You become productive and you become a blesser to somebody. Kuna watu kuanzia Januari, leo ni mwezi wa 10, hujabariki mtu. Hebu ongea jirani muulize, umebariki mtu? Hata karolipo hakuna, hata ka tropical hujabariki mtu. Umekaa kukaukiwa. Hiyo maisha iondoke katika jina la Yesu. Lazima tuwe watu wa kubariki wengine. Haleluya. Na ukiona mtu hana sadaka na hana fungu la 10, inaonekana yule ni Dead Sea. Ondoka katika Dead Sea. Ambia jirani, ondoka katika Dead Sea. Be productive. Hata uso wako ukienda kutafuta kazi, usiende umekaa umekujamana. Hata mimi nikitaka mtu wa kazi, siwezi employ mtu ambaye amekujamana. Si ataniletea kisirani. Kila wakati umekaa kama umechapwa. Pana. Changamka. Ambia jirani yako changamka. Ndani ya Kristo. Haleluya. Hii maombi ya asubuhi ambayo inaleta refreshment ni nini? What is this thing? Why is it in the Bible? Let's go in the book of Job 38 verse number 12. Have you from the earliest days given orders to the morning, or made the morning conscious of its praise? What a question. Hey! Weka swali uulize jirani yako, what a question. It is from your Bible. By the way, that is BBE Bible. I don't know whether you have come across it. Have you from the earliest days given orders to the morning, or made the morning conscious of its praise? Kila siku lazima kukikusha au asubuhi kabla nuru ikuje, uamke upatie mchana wako mwelekeo. Ukienda supermarket hakuna mtu anakuambia unataka nini, unataka hii, unataka hii. Unachukua trolley kulingana na mfuko wako, kibeti chako, unachukua, you pick, you pick, unaenda, unaenda. Ukitaka nguo, unaenda kwa manguo unachukua, vyakula, unachukua viatu kulingana na mfuko wako. Unasukuma, unaenda kwa ghasia, anahesabu, unalipa. Because that is what you selected. It is what your money is worth. Mchana wako, Job akasema, Job 38:12, have you made your day, your morning to know what you want? Umeambia mchana wako, umeamrisha mchana wako ukajue ni nini unataka, kwa sababu mchana uko na masikio. Every entity that God created has got ears to hear. Hata mawe. Joshua 27, 24, 27. Joshua 24, 27. Joshua akaambia wana wa Israeli, unaona mawe, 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 mawe. Ambia jirani yako mawe, mawe, mawe.
Sikia the covenant you have made with our Father. Ukikataa kutimiza haya mawe yatatoa ushuhuda. They will speak and say you refused. Sisi tulisikia na hii message ilikuwa yako, lakini hukutekeleza. Yesu anaelekea Yerusalemu katika Mathayo 11, akaona mkuyu bali akatamani kula, akakaribia, akaona uko wakati wake. Ambia jirani yako uko wakati wake. Kama vile wewe ulivyo na mimi, wakati wako wa kubarikiwa, wakati wako wa kuinuliwa, ni wakati wako. Inua mkono, sema huu ni wakati wangu, ni wakati wangu wa kuinuliwa, ni wakati wangu wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Akaangalia ule mkuyu, akaona uko wakati wake wa kuwa na matunda, lakini hamna. Akausemesha, wewe mtini, pasiwe mtu atakula tunda kutoka kwako. Wakaelekea Yerusalemu. Kesho yake wanarudi, Petro akaangalia ule mtini, akasema, Rabi, mwalimu, ule mti ambao ulilaani jana umenyauka kuanzia mizizini mpaka matawi. Mambo ya kiroho ukiyanena na imani ya mabavu yanatenda na yanaondoa uvundo hata wa miaka na miaka. Mizizi ni kumaanisha mahali umetoka, your roots. Mahali your parents hawakufaulu, wewe utafaulu. Magonjwa yale yalipeleka babu na babu, wewe hayatakuguza. Ufukara ulikuwa na mababu, ulikuwa na baba yako, wewe na watoto wako hutapata magonjwa kisirani, hutapata. Hata mahali wewe ulianguka, watoto wako wataruka na watapita, wataenda university. Hujapanda ndege, watoto wako watapanda. Baba yako na mama yako hawakupanda ndege, wewe utapanda. Baba yako mama yako hana passport na visa, wewe upokee katika jina la Yesu. Wewe umebarikiwa, mizizi yako imebarikiwa, watoto wako na watoto na vijukuu watapenya, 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 kwa sababu hii neno la Bwana. Roho Mtakatifu, naomba utembee na nguvu za ubaji. Kuna watu roho zao zimekauka, wako na upweke, hawana amani. Na achilia amani leo, na achilia furaha ya wokovu. Hutakaa tena kama umesukumiwa kuokoka, hutakaa tena kama biashara uliingia tuna viboko. Utafanya biashara na nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu mpya Roho Mtakatifu. Receive new refreshing of the Holy Spirit. Receive the new refreshing of the Holy Ghost katika jina la Yesu. Chochote ambacho utalaani ambacho si ya Mungu itakufa kuanzia mizizi, itaondoka katika maisha yako. Neno lako litakuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Your words, you have the power of the Holy Spirit, na itatenda kazi, na wewe utafaulu kimaisha, utafaulu. Mchana wako lazima unene kile unataka. Kama vile nimekupatia mfano wa supermarket, kulikuwa na magambuti hukuchukua, pengine hukutaka sukari hukuchukua, hukutaka kichana kwa sababu ni upara kama mimi. Na kuna watu walitaka kichana kwa sababu wako na nywele. Unachagua kile unataka. Ambia jirani yako unachagua kile unataka katika hiyo mchana. Hallelujah. And this is how you speak to your day. Oh dear Holy Spirit, move upon the words that I'm going to speak today. Today, I need my day to be blessed. I will not receive emptiers, scatterers and destroyers in my life. Today, every spirit of death, every spirit of destruction, every spirit of the killer will not be my portion. Nitaingia kwa gari na hiyo gari itanipeleka mpaka nifike na nirudi mahali ambapo nilitoka. Siku hii ya leo nikitoka tu napata mahali nitafanya kazi nilipwe. Hii makaratasi yangu hii, CV yangu Ninapata kazi siku hii ya leo. Horibashatakana. Mahali naenda awaye yote ataniona, niwe na kibali mbele yake. Maroho yote ya kukataliwa, every spirit of rejection, na yanyofoa yaondoke katika uso wangu. Ninavaa utukufu wa Mungu, navaa kibali cha Bwana. Mahali nitaingia nitapokelewa katika jina la Yesu. You are ordering your day. Unazungumza, unasemesha mchana wako. You are making your day to be conscious that you are there. Hey, kuna watu mchana unakucha, mchana haujui uko pale, ndiposa unaona unakutana na kisirani. Mimi nakataa, lazima nitasemesha mchana wangu. Ujue mimi nipo ndani ya Kristo na nitaishi katika mchana, na sitapata ajali, sitapata janga, sitapata kisirani, kwa sababu mchana wangu already uko kwa Mungu. Ukikataa kuamka asubuhi, kuna wengine wataamka, watasemesha mchana wako. Na ndiposa unaona mchana unakuwa wa kisirani. Unasema kwani hii mchana imekuwaje? Nimetokea nipate job hamna. Mahali naenda watu wananiangalia vibaya. Kwani nimerogwa? It is true. Kuna mtu aliamka usiku akakuroga. Na ninyi ambao mko hapa na mumeoa na kuolewa, ombea yule bei yako. Si unaona vile ako msupu? Ombea yeye. Kuna wale wanamtemea, yani mate inatiririka. Au kuna wale mate inatiririka kwa sababu ya huyu mzee wako. Funika mzee wako na damu ya Yesu. Sema huyu ni wangu huyu. Hata mumwangalie namna gani, huyu ni mzee wangu. Ninafunga njia zote za waovu, hamtampata huyu. Hey! You have ordered your day. Hallelujah. Watoto wakienda shule, can you order their day? Huyu mtoto wangu anaenda shule, hata akianguka, hata kuaruzwa macho, hata gongwa, meno yake itarudi, hata vunjika, hata magari haitamgonga. You are making your day to be conscious that your child will be there that day. Hallelujah. Usikae tu nyumbani ati sasa siku hizi hakunanga kazi. Shut up. Toka usiku uamke kwa blanketi. Omba. Make your day to be conscious that you need money. Tell the day I need money. Tell your day I need money. Hey! Mchana uko na masikio. Hallelujah. Make it conscious. Hii bidhaa nimeleta hapa, hii ni ya kuuza, si marebesho. Na unaita watu watoke kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kuja nunua hii. Hallelujah. Lakini ukikaa hapo ndo unang'ethia, hakuna mtu anakuja. Hey, msichana yote hakuna mtu alikuja, utang'ethia tu. Kuna wale waliamka usiku, hallelujah, na wakaambia mchana, sikia, nataka mchana watu wakuje. You are making your day conscious of what you are doing. Amen. Siongei mageni, iko kwa Biblia. It is in the Bible. Hallelujah. It is in the Bible. Why do we stumble in the day? Micah chapter 2, verse number 1 and 2. Can somebody read for us? Shalabakabasata. Whichever language you use. Umetukuka, takuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, takuinua na kuabudu. Umetukuka, Verse number 2.
They covet fields and seize them, and houses and take them. They deflower a man of his home, a fellow man of his inheritance.
Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao na kupambazuka na kuna pambazuka asubuhi kuyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. 2. Nao hutamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia, nao huzichukua, nao humuonea mtu na nyumba yake, naam mtu na urithi wake. Hebu sikia, usipoamka usiku, kuna watu wamelala vitandani mwao. Of course hao ni wachawi na washirikina, wale waovu. Wakiwa ndani ya vitanda vyao huanza kutembea, astral projection, wanatembea katika spirit, roho zao zinatoka spirit man, zinaenda na wanaona hii ndoa ni nzuri sana, hii tutavuja ili huyu mume aende kando, huyu mwanamke apatikane na mtu mwingine. Wanarusha maroho ya usherati, maroho ya kukosana. Wanaangalia manyumba kama vile tumeambiwa, wameangalia mashamba, maploti, wanayachika. Kuchika ni kuongea, kusemesha, hii ploti naichukua. Na yeye analala kitandani mwake, lakini mtu wa ndani ametoka, amesafiri. Sio mimi nimesema, iko kwa Biblia. Ikiwa hupendi, rarua hii karatasi ya Biblia yako, rarua Biblia zote, uondoe hiyo karatasi na unifanyie hima uende mbinguni, uliondoe. The word of God is established in heaven forever. Ikiwa huwezi, kaitende na usikie vile ninasema. Haleluya. Wanachika vitu, wanachika wake za watu usiku kwa ndoto. Unaona unapata ndoto, unafikiri wewe ndio unaota, unaoteshwa. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kwa hasira, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo, ewe Roho Mtakatifu, kanisaidie, tembea juu yangu, ndani yangu na nguvu za uumbaji, ukanisaidie kuvuja vuja maroho ya wachawi ambao wananiotesha usiku. Naona nikikimbizwa ndani ya maji, naona nikikimbizwa na ng'ombe mwitu, naona nikikimbizwa na maumbwa. Kuanzia leo, fire, fire, moto wa Roho Mtakatifu, tuma, rusha makombora ya moto wa Roho Mtakatifu, yakachomeke, yakachomeke, ili ukawe mzima. Mimi nakataa kuoteshwa ndoto za kisirani. Wakati mchana unakuja, they go physical, wanatembea. Hii nilikamata usiku, wanatia tiki, hii familia ivunjike, na anakuja tu anakusalimia. Sasa kwa sababu ya maombi yale mabaya kinyume, walikutabilia kinyume, they prophesied against your family, they prophesied against your business, they prophesied against your health. Wanakuja mchana, they bring connection, wanakuja kusambaza ile anointing mbaya. Na yeye kwa sababu ulilala ati ni comfort na ukalala, unapokea tu, unafikiri ni salamu na unapokea kisirani. Early morning prayers brings refreshment. Unajielewa. Hata ukiamka mchana you are fresh. Sio kuamka kama mtu alilala kwa gunia au dustbin. Unaamka ukiwa fresh. Hallelujah. Hata wengine macho mtoto na mami, daddy, niliambiwa unibaie penzo. Hata ufungui macho, yani imechikamana ni kama imepigiliwa misumari. Usingizi. Kataa usingizi wa kichawi na kishetani. Kataa uzito utokao kuzimu. Lazima tuwe wepesi ndani ya roho. Na hili inakuja kwa sababu umeamka mapema, umepinga chochote shetani na wanani wake wamekupangia usiku, wamekuotesha, unakataa na unapanga mchana wako. Haleluya. Ninaamini ninaongea na mtu. This one was introduction. Hii ilikuwa utangulizi. Nitaongea kufuatilizia. Nina topic ingine moja. To be continued. Ibia jirani yako to be continued. Kwani nyinyi mnawekaka to be continued, hii yangu haitakuwa continued. Mwambie hii ni ya God ita continue. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Yeah.
Chapter 2 verse 1 and 2. Kuna watu wanakupangia mabaya wakati unakorota tu. Si askofu alituambia kuna wengine wananyamba. Sijui kama wewe ulinyambiwa ndiposa hata uendelei. Wajua huwezi nyambia ukiwa umeamka. Na wewe unakataa. Biashara nyingi zilinyambiwa, alituambia. Unaenda pale unakaukiwa, watu wanakaribia. Wajua hii ni mambo ya rohoni. Wanakuja tu wanasikia harufu mbaya, wanaenda. Kwa sababu ile mnyambo si ya kawaida, ni ya kiroho. Sasa umeweka kaduka yako mzuri, hoteli yako, lakini ile alinyamba na wanakuwaga uchi. Mungu anisaidie nikutane na wao. Na nitaanza kuweka nyahunyo kwa gari. Bakora nzuri. Unajua mtu akiwa uchi mnyama usiku itakuwa mzuri sana. Itaingia vizuri sana. Nimtandike. Oh, may the Lord help us. Mungu, si Mungu tu atusaidie. Be happy. Ambia jirani yako be happy. Hakuna maisha, hakuna lihazo ingine. Ni sasa, mwambie ni sasa. Na ukiwa na ufahamu wa neno unakuwa na ujasiri. Hallelujah. Kwa maana you are aware of what can happen. Na unapinga, unapinga, unapinga. Hallelujah. Ngwenda